Kwa habari za uhakika, kijamii, michezo, burudani na mikasa mbalimbali, tembelea chaneli yetu ya Gida Online TV. Uwe wa kwanza kusoma. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Fedha 2022/23 nimebaini kuwa mashirika ya umma yanayojiendesha kibiashara yamepata hasara. Baadhi ya mashirika hayo ni kama ifuatavyo. Nianze na shirika na kampuni ya ndege Tanzania. Mheshimiwa Rais, natambua hatua mbalimbali ambazo serikali yako inazichukua ili kuwezesha kampuni yetu ya ndege Tanzania kujiendesha kwa faida. Hatua hizi ni pamoja na kuundwa kwa timu ya wataalamu inayofanya tathmini ya masuala ya kiufundi, kifedha na utendaji wa ATCL katika biashara ya usafiri wa anga ili kuishauri serikali hatua sahihi za kuchukua. Hata hivyo, Mheshimiwa Rais, kwa mwaka wa fedha wa 2022/2023 kampuni hii imepata hasara ya shilingi bilioni 56.64 sawa na ongezeko la asilimia 61 kutoka hasara ya shilingi bilioni 35.24 iliyoripotiwa mwaka uliopita. Kampuni imetengeneza hasara hii licha ya kupokea ruzuku ya shilingi bilioni 31.55 kutoka serikalini na kuonyesha kiasi cha shilingi bilioni 9.71 ikiwa ni sehemu ya ruzuku hiyo kama mapato kwa mwaka wa fedha 2022/2023.